Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza neno subscribe kisha alama ya.
Mtazamaji wa Longa TV, karibu katika kipindi cha Kijiwe ambacho kinakupa habari mbalimbali za kimichezo ndani na nje ya nchi. Na leo katika Kijiwe tutaenda kutazama michezo mbalimbali ya kimataifa. Na leo tutaenda kuangalia michezo ya kitaifa na kimataifa. Uko na Mironsi Blater, bila kusahau niko na wachambuzi wangu hapa Jackson Sila pamoja na Farid Milaji. Mambo zenu?
Shwari vipi?
Nafahamu kwamba wote mlifuatilia mchezo wa juzi.
Yeah.
Kama kawaida tumekuwa tukiona Simba wakipata ushindi, lakini juzi imekuwa tofauti. Nafikiri Simba walikuwa mawapi?
Ya, binafsi mimi kama nilivyozungumza juzi, kwa sababu Longa TV tulikuwepo pale katika mechi na tukazungumza baada ya mechi kutoa overview ya kile ambacho kimetokea. Pekee mimi nilichotazama nitazungumza kwenye swala lile lile zaidi, overconfidence, kwa sababu Simba ukijaribu kuwatazama katika michezo yao mitano ya nyuma iliyopita ya msimu wa 2018-19 katika mashindano ya Klabu Bingwa Afrika hawakuweza kupoteza mchezo wote ule pale walipokuwa wanacheza katika dimba la Taifa. Kwa hiyo kitu cha kwanza wachezaji waliingia na confidence ya hali ya juu kwamba leo hii lazima tutaenda kushinda, tunacheza nyumbani kama kawaida yetu. Lakini kitu cha pili ni baadhi ya wachezaji kutokuwa katika kiwango chao kile ambacho tumekizoea katika mechi zilizopita. Ukumbuke tu nikijaribu kumtazama mtu kama mchezaji kama Shibubu ni moja kati ya wachezaji ambao binafsi naona wamekosa consistency, kwa sababu katika mechi ya walipocheza na Power Dynamos alikuwa katika kiwango kizuri tu, walienda kucheza na Azam alikuwa katika kiwango kizuri tu, lakini pia katika ile mechi alicheza na UD Songo hakuwa katika kiwango bora. Na juzi pia tumemuona katika mechi ya marudiano akicheza fyongo kabisa. Kwa hiyo binafsi naangalia kama ni sehemu ya overconfidence, lakini pia baadhi ya wachezaji kutoka katika vile viwango vyao ambavyo tumevizoea. Lakini kitu cha pili pia kwa haraka haraka, lakini kitu cha pili pia kwa haraka haraka nazungumza ni kama kocha alishindwa kutengeneza mfumo sahihi ambao ungempatia matokeo siku ile. Unaona tu hata wachezaji wenyewe hawachezi kimbinu uwanjani, kulikosekana ule muunganiko kuanzia sehemu ya nyuma, na ukiacha hivyo pia Simba sasa hivi ina lack mchezaji ambaye ni kiungo mkabaji automatically. Kwa hiyo mimi binafsi naona katika engo hizo ndio Simba ilifeli zaidi, lakini pia lazima utawapa credit UD Songo, wachezaji ambao by fitness physical wapo vizuri, ambao wanaweza wakakuofa vitu vingi, wanaweza wakashambulia. Umeona walikuwa wanacheza kitimu, wanaenda wanarudi wote kwa pamoja, ni warefu pia, ingawa sio wote, ila ni warefu ambao wanaweza kukuataki na kusababisha goli kwa wakati wote. Kwa mimi binafsi Lonsi, kama nilivyokuambia, ndio kitu pekee ambacho nimekiona siku ile ya juzi.
Asante sana Bwana Jackson. Farid, je, katika viongozi wa klabu ya Simba wanastahili kuhama au kuacha kazi kutokana na matokeo ya juzi mabaya ambao wameyapata?
Yeah. Inategemea na aina gani ya kiongozi ambaye anaweza kuachishwa kazi ama pia akaacha mwenyewe kwa kupenda. Ni kiongozi gani kwanza tunayemuongelea cha kwanza. Na cha pili pia tuangalie huyo kiongozi ana impact gani ukifanya timu iweze kucheza vizuri uwanjani. Tukizungumzia kwa uongozi wa Simba, ukianza kwa mfadhili wao ama mdhamini wao wa Simba, Mohamed Dewji Mo, huwezi kumlaumu kwa pati yake, ameweza kucheza vizuri, amefanya usajili mkubwa sana ambao sidhani kama Simba washawahi kufanya katika misimu yote ambao wapo. Ukija kwa upande wa makocha, viongozi baadhi wa Simba wamefanya wajibu wao ambao kuifanya timu ikae sehemu nzuri na ipate mahitaji mazuri kuelekea kwenye mchezo ule. Hata ukija kwa upande wa msemaji ambaye wengi wanamlenga ndio atoke katika hicho cheo ambacho anacho, hey, atabaki kuwa msemaji, hawezi kuingia uwanjani na kucheza. So mimi sioni kama kuna kigezo chochote cha kumfanya kiongozi aache uongozi wake kwa matokeo ambayo ameyapata Simba, bali uwanja unaongea kuliko midomo. So tu Simba ameshindwa uwanjani na sio midomoni. Kwangu mimi sioni kama kuna nafasi ya kiongozi yoyote kuweza kukatishwa kazi yake ama ajira yake.
Okay, mnazitazamaje timu hizi mbili kati ya Azam na Yanga katika michezo ifuatayo?
Kwanza kwangu naona kadri wanavyozidi kwenda wanaenda kukutana na vibarua vigumu ambavyo wasizani kama wanarudi nyuma kwamba walipita kwa aina hiyo tena kukutana na mechi za aina hiyo hiyo huko mbele wanapoenda. Tunawafahamu Zesco wamekuwa ni majirani zetu, wanacheza michezo mingi sana na Watanzania. Tunajua viwango vyao ambavyo wanavyo, ni watahadharishe tu Yanga, kwa maana sisi tunasimama kama Watanzania, tunawasupport, tunahitaji wafike mbali zaidi ambapo wamefika Simba msimu uliopita, ili mradi kuvuna zile pointi ambazo zinaweza zikawezesha msimu ujao tena ziendelee kubaki timu nne. Ila Zesco si timu ndogo, tumefahamu amepita naye kama Yanga alivyopita, ana wachezaji wazuri, kuna kocha ambaye anaifahamu Yanga George Lwandamina, kuna wachezaji kama Thabani Kamusoko ambaye anaifahamu natural ya Yanga ametoka huku msimu huu tu. So Yanga wajipange, wanaenda kukutana na kitu kigumu ambacho wakifight kama walivyofight mechi na Township Rollers wanaweza wakafanikiwa kwenda mbele. Cha msingi tu ni ule muunganiko ambao Yanga wanao uendelee kuunganika na timu sasa tuione ikicheza kitimu. Hatuwezi lawama kwamba kocha amechelewa kwenye training, kocha hajaifanya timu yake iwe vizuri. Kwangu ni hicho, na kwa upande wa Azam bado naona wana nafasi ya kuendelea kufanya vizuri kuelekea mbele kwenda kwenye hatua ya makundi. So far hawana timu mbaya, wameweza kutumia uwanja mzuri wa nyumbani kwao kwa kushinda magoli 3-1, japokuwa haikuwa mechi nzuri sana kwa maana amekosa magoli mengi pia ya wazi, ila bado nawapa nafasi, wanaweza kuendelea mbele.
Bwana Jackson, unaitazamaje?
Yes. Ya, mimi binafsi sitokuwa mbali sana alichokizungumza Faridi hapa, kwa sababu nilijaribu kutazama Yanga wanaenda kukutana na timu ambayo ile timu kwa mujibu, yani kwa ukianza kuangalia benchi lao la ufundi pamoja na aina ya wachezaji waliokuwepo nao, ni moja kati ya wachezaji ambao sio wageni sana wanapocheza na timu za Kitanzania. Zesco ni moja kati ya timu ambayo imeshacheza sana na timu za Kitanzania, ambapo inafahamu aina yao ya michezo hivi na vile na jinsi gani watakavyoweza kuja kupambana nao. Kama alivyozungumza kocha George Lwandamina ni moja kati ya kocha ambaye anaijua vizuri Yanga, pamoja na kwamba unaweza ukasema sasa hivi Yanga imebadilika kutokana na aina ya usajili iliyofanya, lakini moja kwa moja bado ni Yanga ile ile ambayo itaenda kucheza na timu ile ile ambayo inafahamika pia na wenyewe wakiwafahamu. Thabani Kamusoko ni moja kati ya wachezaji ambao pia alishawahi kuitumikia Yanga, kwa hiyo anajua Yanga ikoje, falsafa zao zikoje, ataenda kucheza vipi. Kikubwa kwa ushauri wangu mimi kwa kocha Mwinyi Zahera pamoja na benchi zima la ufundi ni waangalie tu namna ya kutengeneza muunganiko mzuri katika sehemu yao ya ushambuliaji. Mtu kama Juma Barinya pamoja na Siboma anaonekana ni watu ambao wamekosa muunganiko mzuri sana mbele ili kuweza kuipatia Yanga matokeo katika ule wakati ambao wenyewe wanahitaji kupata ushindi. Kwa hiyo binafsi naiona kama ni Yanga ambayo itafanya vizuri mbele, lakini kocha kama kocha anatakuwa ajitathmini vizuri ili aweze kutengeneza muunganiko mzuri. Kwa Azam pia nao wana nafasi, tumeona akifanya vizuri katika mchezo wa juzi dhidi ya Fasil Kenema, nao tu wanahitaji tu kufeli yale magap madogo madogo ama makosa madogo madogo ambayo wamekuwa wakiyafanya hata katika ule mchezo ambao walicheza kule Ethiopia wakafungwa bao 1-0. Yote na yote itategemeana mbinu za makocha wa pande zote mbili, Etienne Ndayiragije pamoja na Mwinyi Zahera, ili kuhakikisha kwamba timu zetu hizi mbili zinasonga mbele zaidi katika mashindano haya ya kimataifa.
Asante. Kama mnavyofahamu, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara imekwisha anza. Nini sasa maoni yenu?
Yeah.
Mimi binafsi naona ni mwamko mkubwa sana ambao umeanza katika ligi kuu soka Tanzania bara sasa hivi, ikiwa kama Vodacom pia wamerudi wakiwa ni wadhamini wapya. Ujaribu kutazama michezo haraka haraka tu, Lipuli wanawafunga Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar moja kati ya timu bora pia hapa Tanzania. Unapozungumza timu kongwe na bora pia huwezi kuacha Mtibwa Sugar, pamoja na kwamba imekuwa haina matokeo mazuri, pengine kugombania ubingwa ama kushuka daraja, imekuwa ikikaa sehemu ya katikati, lakini moja kati ya timu ambayo imekuwa ina ubora sana. Na mimi naamini kwa competition iliyopo kwa sasa kwa ligi kuu kwa msimu 2019 2020 tuendelee kutegemea mazuri, na hata leo hii pia tutaenda kushuhudia mchezo kati ya KMC na Azam. Kikubwa tuendelee kusubiri soka zuri na ili tuweze kushuhudia mengi zaidi katika msimu huu.
Bwana Farid.
Kwangu mimi nataka nipepese macho kidogo tofauti na alivyokuwa anaongea Jackson. Kwangu sioni ligi yenye msisimko kama alivyosema yeye. Imeanza ligi imepoa, kwa maana hata baadhi ya Watanzania wengi ukiwauliza matokeo ambayo yamejiri Jumamosi na Jumapili wanaweza wasiyafahamu, labda tuwaekee tu katika TV waone sisi ambacho tunakiongelea. Michezo imeelekea vizuri, michezo mingi imechezwa na Mungu amemfunga Ndanda, na mechi nyingi nikwambie zilikuwa ni dabi za baadhi ya sehemu. Mbeya City alikuwa anacheza na Tanzania Prisons wametoka draw bila bila, na Mungu na Ndanda, na Ndanda akafungwa 2-1. Michezo mingi Mtibwa akafungwa 3-1. Ila TFF ni laumu kwa nafasi hii, hawakuweza kuipushi ligi kama ambavyo wanapush kitu kingine. Watanzania baadhi hawaifahamu kama ligi kuu imeanza kuliko hata mechi za klabu bingwa ama za kimataifa ambazo wamecheza Simba, wamecheza Yanga. Kwangu labda ni mwanzo tu, hata leo tunaishuhudia game ya Azam na KMC. Hadi dakika hii bado uwanja hauna watu, mashabiki wengi, shamla shamla za mechi hazionekani. So ligi bado labda ni kwa sababu inaanza au sijui kuna tatizo gani, japokuwa mdhamini karudi ni neema kwa timu na wachezaji. So far tusubirie tuone ligi inavyozidi kwenda, tuone kama kuna matunda, ligi itachanganya kama ilivyokuwa msimu uliopita. Na uzuri pekee labda Simba ametoka huku bahati mbaya na bahati nzuri anakuja kutetea kombe lake huku. Tuone yuko na ligi moja labda na kombe la FA kama anaweza kuyatetea wote. Tusubiri tuone ligi itakavyoenda.
Okay, tutoke huko tuje katika bara la Ulaya.
Kama tunavyofahamu Liverpool na Man City wamekuwa wakiendeleza ubabe katika timu hizi mbili, mnazungumziaje kwa msimu wa EPL?
Na
Mimi binafsi ukiniuliza Manchester City pamoja na Liverpool, bado nitakwambia ni moja kati ya timu ambazo naziona bado zitaendelea kufanya makubwa sana katika msimu huu wa EPL wa msimu 2019 2020, pamoja na kwamba ni ngumu kutabiri tu ukizingatia. Mimi binafsi najaribu kutazama kwanza, ukiwatazama Manchester City pamoja na Liverpool ni timu mbili ambazo bado ni zile zile za msimu uliopita. Kwa hiyo kuna aina ya wachezaji kuzoeana wanapokuwa uwanjani, lakini pia wana uwezo wa kutengeneza nafasi kwa urahisi zaidi. Nilikuwa nawatazama juzi Liverpool dhidi ya Arsenal. Kule mbele walisimama mtu kama Sadio Mane, mtu kama Roberto Firmino pamoja na Mohamed Salah. Hao wachezaji, labda nikupe siri moja Alonso, kwa msimu wa 2018-19 katika magoli 89 ambayo yalifungwa na Liverpool katika msimu mzima, hao ni wachezaji ambao wamefunga magoli 56. Na maana Mane alifunga magoli 22, Salah alifunga magoli 22 pamoja na Firmino alifunga magoli 12. Kwa hiyo hii ni moja kwa moja ina reflect kwamba hiki ni kikosi ambacho bado ni kikosi bora, na tumeona Liverpool katika michezo yao mitatu wameweza kuibuka na matokeo mazuri tu ya kuwafanya waweze kufanya vizuri. Unajaribu kuangalia muunganiko wao hata sehemu ya katikati, mtu kama Henderson, mtu kama Milner, Fabinho, sehemu ya nyuma Virgil van Dijk, pamoja na kwamba sasa hivi Alisson Becker kipa kaumia, lakini bado ni Liverpool ambayo imekuwa na muunganiko mzuri katika idara zote. Vivyo vivyo ukitazama na Manchester City. Kwa mimi binafsi bado nazitazama kama ni timu ambazo bado zitaleta changamoto kubwa sana ama ushindani mkubwa sana katika EPL. Lakini ukiacha pia EPL, hata katika mashindano makubwa ya kimataifa kule Ulaya maarufu kama UEFA Champions League, ambazo hizi timu zote mbili zitashiriki, Liverpool akiwa ni bingwa mtetezi wa taji hili.
cha kuongezea hapo tu kwa alichokiongea Jackson, nisiweze kuchafua maneno yake. Kweli Liverpool na Manchester City wapo katika ubora wao ambao wametoka nao msimu uliopita, na hii inachagizwa ni kwamba hata hilo tatizo lipo Tanzania, naweza nikagusia kidogo nikarudisha nyumbani. Simba msimu uliopita akaweza kufanya vizuri sana kwenye mashindano mengi, amechukua ubingwa wa ligi kuu, ameweza kufika robo finali kombe la klabu bingwa Afrika, ila ameweza kufanya mabadiliko mengi sana ambayo yameweza kumgharimu msimu huu, na baadhi ya mashabiki kwa ujumla wanaanza kuongelea baadhi ya wachezaji mmoja mmoja katika klabu yao. Ndicho kitu ambacho Liverpool na Man City wao hawajakifanya kama alivyokifanya Simba. Wao wamebakia na wachezaji wao ambao wanawaamini. Msimu uliopita wameweza kufanya vizuri na wameleta changamoto nzuri sana katika ligi kuu nchini Uingereza na klabu bingwa barani Ulaya, nikizungumzia UEFA Champions League. Na pia wameongeza sasa, wao hawakupunguza wachezaji wengi, wameongeza sehemu ambazo wanahisi kwamba kuna mapengo katika vilabu vyao, na ndio maana unaona leo tumekuja tukiongelea ubora wa hizo timu. Kwa hiyo consistency yao wametoka nao tangu msimu uliopita, na hisi msimu huu itaendelea kuwa juu, kwa maana wameongeza na wachezaji waliokuwepo pale waweza kufanya kazi nzuri. Niseme tu kwangu mimi nawapa chaguo la kwanza hizo timu mbili kuweza kwenda kupambania zile nafasi mbili za juu.
Na mtazamaji, muda hauturuhusu, tukutane katika juma lijalo. Ulikuwa nami Ronsi Blater nikiwa na wachambuzi wangu hapa Jackson Silo pamoja na Khalid Milaji, bila kusahau nyuma ya kamera David Chachalito. Huyo ndo anasababisha mpango mzima hapa mpaka unavyoniona ni yeye David Chachalito. Tukutane wiki ijayo. Asante sana kwa kuwa nasi. Ciao.